Walio na makesi, walio na mgogoro katika ofisi zao. Baba, wale ambao wanapita katika kipindi cha vita katika kazi wanazofanya, ninawaombea, ninawataja madhabahuni pako Mfalme. Wale ambao wanapita kwenye makesi ya kusingiziwa na kushukiwa, na hata wale ambao wanapita kwenye kesi nzito ambazo mioyo yao imelemewa na kuchoka na kukata tamaa, Baba, usimame ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe ndiwe mteteaji wetu, e Bwana Mungu wa rehema. Umesema katika neno lako, tazama mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi. Naomba usimamishe mtetezi, e Mungu wa rehema, juu ya hawa wanaopita kwenye mapito magumu ya makesi na waliochoka na kukata tamaa, waliosogeza na dhabihu na sadaka zao za amani madhabahuni pako, sadaka za kuepushwa na mabaya. E Mungu wa rehema, ukawatendee Mungu. Ninawataja kwenye uso wako na kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo. Ninajua neno lako halitabatilishwa. Umesema fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, yamkini mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. Baba, kila fimbo ya udhalimu iliyonyoshwa, haijalishi hekima wala maarifa wala werevu na hekima na ujanja wa wanadamu na masingizio yao, kila aina ya fimbo ya udhalimu iliyonyoshwa juu ya fungu la mwenye haki, tunaivunja hiyo fimbo ya udhalimu. Haitasimama kwa damu ya Yesu Kristo, haitasimama kwa damu inenayo mema, haitasimama kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Hivyo watetee wale wanaokwenda kwenye makesi asubuhi ya leo, hivyo watetee wale ambao wako mahakamani, hivyo watetee hata wale wanaochunguzwa kwa hila. Baba, ukapate kuwapigania e Mungu, haki yao ikatangulia upesi. Jehova, wewe uliyekuwa pamoja na Shadrach na Meshach na Abednego, uliyemtetea Danieli na Yusufu, e Mungu wa rehema, na ukawatetea watoto wako asubuhi ya leo, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Ninaombea mahakama zote, e Mungu wa rehema, majaji na mahakimu na wale wote wanaoendesha kesi. Bwana, ukawatetee watoto wako, ukawatetee wale waliodhulumiwa, ukawatetee wale walioinama wasiokuwa na mteteaji. E Bwana, ukawatetee, nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana juu yao. Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Wabariki na wasafiri wote, e Bwana, hata wale wanaotoka nje ya Dar es Salaam wapiganie. Na waombea wazazi wote kipindi hiki cha kulipa ada, wazazi pamoja na walezi na wanafunzi wanaojitegemea. Roho wa Mungu ukapate kuwapigania. Nasimama kinyume na roho ya ufukara na jangwa na maroho ya laana yanayosimama kushikilia ada na kushikia milango ya fedha ili kuharibu future za watoto hawa. Baba, ninawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu. Uwapiganie we mwenyewe Mfalme, kila aliye na nia ya kusoma, e Mungu wa rehema, na kila aliye na nia ya kutafuta elimu, Mungu ruhusu malango yakafunguke na ukawatetee watoto wako. Heshima na utukufu na mamlaka na enzi na nguvu na uweza na ujasiri zina wewe. Sema na mioyo yetu, maana wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi wote waseme amen. Pigie Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Na mimi naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninalo tangazo hapa kutoka Umoja wa Vijana wa Usharika wa Kijitonyama. Umoja wa Vijana wa Usharika wa Kijitonyama unawakaribisha wote katika ibada ya kusifu na kuabudu itakayoambatana na maombi na maombezi kwa ajili ya mipango na mahitaji mbalimbali ya mwaka wa 2019. Ibada hii itafanyika Jumapili ya tarehe 13 Januari 2019 saa 8 mchana hadi saa 12 jioni, na kwaya mbalimbali zitakuwepo na kwaya za ndani zimealikwa kushiriki ibada hii, na wanawaalika watu wote na vijana wote kutoka makanisa na sharika na madhehebu mbalimbali kushirikiana pamoja nao. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Mungu anatupa neema ya kuwepo nyumbani mwake tena. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tupige tena vigelegele vya shangwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninawakaribisha katika ibada hii ya masifu ya asubuhi ambayo Mungu anatupa neema ya kusogea madhabahuni pake kwa sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Nayo heshima kubwa pia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Engineer Goodluck ambaye amenena nasi neno la Bwana na kwa kweli amefanyika baraka. Wangapi ambao wamebarikiwa na ujumbe wa neno la Bwana, maombi ya ukombozi na neema ile ambayo Mungu anatupa nafasi ya kuanza tena mwaka huu kwa maombi ya ukombozi. Najua Mungu analo kusudi la pekee katika maisha yetu, na kuna jambo kubwa ambalo linatokea katika maisha yetu. Na sasa kwa unyenyekevu mkubwa nimkaribishe mtumishi wa Bwana Engineer Goodluck kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Oh, tunaompenda Jehova, tungempigia tena Mungu wetu makofi ya shangwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufungue kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 13. Kisha tutasoma ule mstari wa 29. Kutoka mlango wa 12 mstari ule wa 11 mpaka mstari wa 13. Alafu tutaruka tutasoma mstari wa 29. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Tena mtamla hivi, mtakula mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu. Nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu lisiwapate pigo lolote nitakaloharibu au nitakalolipiga nchi ya Misri. Mstari wa 29, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Fungua pia kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 19. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 mpaka 19. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapa bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akasema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiria njia za wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele za watu wa mji. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante tena kwa ajili ya asubuhi njema hii. Sema na mioyo yetu, e Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo umeiachilia kusema nasi. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigia tena Yesu makofi mengi mengi hapa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema na tunavyoendelea na ukombozi na maombi ya ukombozi ambayo Mungu ametupa kuendelea nayo mahali hapa. Siku ya jana tumekuwa na maombi ya ukombozi jioni dhidi ya sadaka zinazotolewa kwa miungu mingine. Lakini asubuhi ya leo pia tunataka tuwe na ukombozi kama Mungu alivyoweka katika mioyo yetu watumishi wake, ukombozi wa mtu aliyetolewa sadaka kwenye madhabahu za giza. Jana tulikuwa tunazungumza habari ya sadaka zilizotolewa, lakini leo tutazungumza habari ya mtu Aliyotolewa sadaka kwenye madhabahu za giza ili atumiwe kwa kazi fulani au aendelee kutumika kwa kujua au kwa kutokujua. Na tumesoma katika mistari hii ya kitabu cha Kutoka mlango wa 12, huu mstari wa 11 mpaka 13. Kuna mambo kadhaa hapa ambayo tutayaona asubuhi ya leo kwa dakika chache kabla ya kuomba. Lakini swala la sadaka katika ulimwengu wa roho ni jambo ambalo ni la kutazama kwa uangalifu sana. Ni jambo ambalo ni la kutazama kwa uangalifu mkubwa. Na tunapotazama ili pigo la mwisho la Wamisri walilopigwa kabla ya wana wa Israeli kutoka, lilikuwa ni pigo ambalo lingeweza kugusa pande zote mbili. Mapigo yote ambayo yalikuwa yanapigwa kwa Wamisri, mengi yalikuwa yanapigwa upande mmoja wa Wamisri peke yake, lakini wana wa Israeli hakuna mahali walipopewa maelekezo waliopewa katika pigo hili la mwisho la kifo cha mzaliwa wa kwanza. Wakati wa majipu hayakuwapata na hawakuambiwa wajikinge kwa namna yoyote. Wakati wa vyura, wakati wa mvua ya mawe, wakati wa chochote kilichotokea kama pigo kwa Wamisri hakikuwapata hawa wana wa Israeli. Lakini walipofika kwenye pigo la wazaliwa wa kwanza kufa, Mungu aliwapa maelekezo na kuwaambia ni lazima wachinje na watumie damu ya Pasaka ambayo aliita hii ni damu ya Pasaka. Damu ya Pasaka waitumie kwa kuipaka kwenye miimo ya milango, ili yule anayekuja kuwaua wazaliwa wa kwanza asiwaue wa kwao. Na tunaona kitu walichokifanya wana wa Israeli na jinsi ambavyo watoto wao waliweza kupata uzima wakati wa Misri wanalia, wakati wa Misri wanaomboleza. Katika pigo hilo hilo ambalo wa Misri wanaomboleza ni pigo hilo hilo pia ambalo liliwatoa wana wa Israeli katika utumwa wa miaka 430. Lakini wasingetoka hivi hivi kama wasingetii kuchinja na kutumia ile damu ya Pasaka. Lakini ninachotaka kingine tuone hapa, Biblia inatueleza ya kwamba katika lile pigo la mwisho la kifo cha mzaliwa wa kwanza, Biblia inasema Mungu alikuwa anafanya hukumu kwa miungu yote ya Misri. Mungu alikuwa anafanya hukumu kwa miungu yote ya Misri. Na swali ambalo tunataka tujiulize na tujibu hapa ni kwa nini wakati anaua mzaliwa wa kwanza anafanya hukumu katika miungu yote ya Misri? Kwa nini kifo cha mzaliwa wa kwanza kifanye hukumu kwa miungu ya Misri? Ni kwa sababu mbili zifuatazo. Sababu ya kwanza, Farao alikuwa anaitegemea au anatumia waganga, alikuwa anategemea au anatumia waganga na wachawi katika kutawala kwake. Farao alikuwa anatumia waganga na wachawi au miungu katika kutawala kwake. Na kama ukikumbuka wakati ule ambao Musa aliingia kwa Farao, na alipoingia Farao akamwambia nionyeshe ishara, akatupa ile fimbo ikawa nyoka. Na Biblia inatuambia alipotupa ile fimbo ikawa nyoka, Farao na yeye akaita waganga, akaita wachawi wake, akaita na wale aliokuwa akiwategemea, na wao wakatupa fimbo zao zikawa nyoka. Maana yake kuanzia pale tulianza kujua kabisa ya kwamba Farao hategemei Mungu aliye hai. Farao anategemea wachawi, waganga pamoja na wenye akili katika Misri. Kwa lugha nyingine, anategemea miungu mingine katika Misri. Lakini tuliposoma mstari wa 29 wa kitabu cha Kutoka 12, tunaliona jambo lingine ambayo ni sababu ya pili ya kwa nini mzaliwa wa kwanza alipokufa Mungu alikuwa anafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Ule mstari wa 29 anasema, na usiku ule, usiku wa manane, yule mzaliwa wa kwanza Wazaliwa wa kwanza wote wa Misri walikufa. Kisoma ule mstari wa 29 anasema, hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Hebu tusome hichi kipengele kwa pamoja. 1, 2, 3. Tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba katika kiti cha enzi cha Farao, aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha enzi cha Farao sio Farao, ila aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha enzi cha Farao ni mzaliwa wake wa kwanza. Mzaliwa wake wa kwanza alikuwa ameketi vipi? Kwa jinsi ya kawaida mnamuona anatembea, kwa jinsi ya kawaida mnamuona yuko sawa, lakini katika ulimwengu wa roho ametolewa sadaka katika kiti cha enzi cha Farao. Yeye ndiye sababu ya baba yake kuendelea kukaa kwenye hiyo nafasi. Hiyo nafasi asingeendelea kukaa kama mzaliwa wa kwanza asingekuwa sadaka kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo miungu ya Misri ilikuwa imemchukua mzaliwa wa kwanza wa Farao kama sadaka ili baba yake aendelee kukaa katika kiti chake cha enzi. Maana yake, kwa hiyo Mungu wakati anawaua wazaliwa wa kwanza alikuwa anamlenga mzaliwa wa kwanza wa Farao, ili akishampiga mzaliwa wa kwanza wa Farao, ile miungu inakosa sadaka inayomshikilia katika kile kiti cha enzi. Kwa hiyo yule mzaliwa wa kwanza anatembea, anafanya mambo yote ambayo unayaona, lakini katika ulimwengu wa roho ni sadaka. Ni wangapi mnanielewa hapa? Unaweza ukamwona mzaliwa wa kwanza wa Farao anatembea, unamuona kabisa yuko mahali. Wakati mwingine inawezekana labda hata anavyoonekana ni mtu ambaye tayari hayuko sawa, lakini katika ulimwengu wa roho ni sadaka ambayo inamshikilia Farao katika kiti cha enzi, na ndizo sadaka tunatakiwa tuzifanyie kazi siku ya leo. Kuna watu wengine ambao hawajui na wengine wanatumiwa hawajui kama wanatumiwa. Ukiangalia habari tuliyoisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, huyu mtu alikuwa na pepo la uaguzi. Maana yake alikuwa na pepo ambalo limemshika maisha yake. Maisha yake yameharibika, lakini wakati yeye ameharibika kuna watu wanapata faida. Biblia inasema wakati yeye mapepo yamemshika na maisha yake ni mabaya kwa sababu ya pepo la uaguzi. Kwa sababu huyu mtu alipomwona wakina Paulo na Sila, aliwafuata akaanza kuwatabiria, akasema ya kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Asante Yesu. Paulo na Sila alijua kabisa hili ni pepo la uaguzi na kuna watu wanapata faida. Baada ya kulitoa lile pepo, wale watu waliokuwa wanapata faida, wale watu wakaja juu, wakawakamata, wakawapeleka na gerezani. Biblia inatuambia waliwachapa kwanza viboko mbele ya soko, mbele ya watu wengi. Kwenye vitabu vya nyaraka za Paulo anasema ya kwamba walinichapa viboko 40 kasoro kimoja, lakini bado nikaendelea kuihubiri Injili. Nini nachotaka uone hapa? Kwa wale ambao wanafaidika na mtu mmoja kupagawa na pepo, na mtu mmoja kujawa na nguvu za giza, na mtu mmoja kutolewa kama sadaka, hawatafurahi ukifunguliwa. Lakini tunachojua kwa damu ya Yesu Kristo, lazima watu wa Mungu wawe huru, watu wa Mungu waweze kusonga mbele kwenda kiwango ambacho amekikusudia Mungu. Sema amen. Kanisa, haleluya. Wale wanaopata faida hawezi wakatufurahia sisi watumishi tukihubiri. Hawawezi wakafurahia wakiona Mungu amekutokea kumsaidia mtoto wako. Wengine wametolewa sadaka kwenye miungu ya babu zao, mpaka wanaitwa viti vya ukoo, mpaka wamepewa nafasi katika ulimwengu wa roho. Hakuna kiti cha ukoo, hakuna kiti cha waganga, hakuna kiti cha Farao cha enzi, kinabaki kiti cha Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndiyo damu ambayo tunaenda kuiachilia kwenye hivyo viti. Kuna watu wametolewa sadaka na wanatembea hivi. Ni wangapi mnanielewa hapa? Kanisa, Bwana asifiwe. Na mtu akitolewa sadaka alafu hajajua kama yeye alishawahi kutolea sadaka. Labda niwape mfano mmoja.
Kuna mtu mmoja mahali fulani tulikuwa tunaomba, na wakati tunaomba tukakemea lile pepo lilokuwa ndani yake. Tulipokemea likaanza kuzungumza, na sio kawaida sana kusikiliza pepo linaongea nini, lakini kuna wakati Roho Mtakatifu anakuambia msikilize anachosema. Akasema huyu ni wa kwetu akiwa tangu tumboni kwa mama yake. Tulipewa hii kazi ya kuhakikisha tunamshika, kwa sababu wakati anazaliwa hajawahi kuzaliwa mtu wa namna hii kwenye hii familia, na kwa sababu alichonacho kinang'aa zaidi katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo tumeamua kumchukua. Hivi unavyotuona hapa, kaka zake tunafanikiwa kwa sababu ya huyu. Tukamwambia sasa, kuanzia leo kama mlikuwa mnafanikiwa kupitia huyu, basi mtaenda kufilisika, kwa sababu Yesu ameshakuja, ameshaingia kazini kwa ajili ya kumtoa kwenye hii madhabahu mliyomweka. Ngoja niwaambie, nimewaambia na jana jioni ya kwamba damu ya Yesu ni master key. Damu ya Yesu hakuna ufunguo, hakuna kofuli ambayo damu ya Yesu haiwezi kufungua. Mahali popote ikitajwa hiyo damu, miungu inaelewa ya kwamba hakuna damu nyingine, hakuna sadaka nyingine iliyo bora kama sadaka ya damu ya Yesu. Wako wapi washindi mnaonielewa hapa? Ungempigia Yesu makofi mengi mengi. Kanisa, haleluya! Gonga na jirani yako, mwambie hakuna damu kama damu ya Yesu. Na baada ya kumwombea, wale kaka zake walianza kufilisika, walianza kuishiwa, maisha yao walianza kuwa mabaya. Yuko mmoja tu aligundua mapema, akaokoka, akampa Yesu maisha, Mungu akamrejeshea tena mara ya pili baada ya kuokoka. Lakini wale waliogoma mpaka leo. Kwa sababu gani? Hamwezi mkaendelea kupata faida kwa watu wa Mungu aliye hai. Wengine ile zawadi walio nayo, nyota zao Mungu alizowapa zinatumiwa kwa faida ya wengine. Hapana, kile ambacho Mungu amekupa kitatumiwa kwa ajili yako na kwa ajili ya uzao wako. Kama kuna watu wamekaa mahali wanafaidi ulichonacho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Asubuhi ya leo tunaenda kutangaza katika ulimwengu wa roho, hiyo damu inenayo mema ndio inaenda kunena mema kwa ajili ya maisha yako na uzao wako. Kanisa, haleluya! Pigia tena Yesu makofi mengi mengi hapa. Na tunapoenda kuomba, unaichukua damu ya Yesu ya Pasaka. Tumesoma pale kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 12. Nakumbuka jana niliwaambia tukisema chukua damu ya Yesu, angalia tunasema ya nini. Chukua damu ya Yesu ya agano, ina maana yake. Chukua damu ya Yesu ya Pasaka, ina maana yake. Chukua damu ya Yesu kama sadaka iliyo bora, ina maana yake. Na jana mliokuwepo mliona kilichokuwa kinatokea hapa jana. Unapochukua damu kama kitu fulani, kulingana na maandiko yanavyosema, damu ya Yesu Pasaka wetu, unapoiachilia kwa mtu aliyekuwa ametolewa sadaka, maana yake ni kwamba ile damu ya Pasaka wetu inamtoa kwenye kile kiti alichokuwa amewekwa, anabaki Yesu, anakuja katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu aliye hai. Anatolewa kwenye ile madhabahu kwa damu ya Pasaka. Ndio maana akawaambia hii damu iwe ishara kwenu. Maana yake ni ishara mpaka leo. Na hiyo damu ya Pasaka, Pasaka wetu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa, haleluya! Na tunabadilisha hiyo mauti, maana kuna wengine ambao wameandikiwa mpaka mauti, wameandikiwa mpaka mauti. Baada ya muda fulani lazima tumchukue hao wetu. Kwenye madhabahu hii tunatangaza hakuna kufa, hakuna kufa, hakuna kuishi. Hautakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Kwa lazima ubatilishe mauti, kama imeandikiwa mauti kwamba tutamchukua ili tuje kumtumia kama sadaka. Hapana, damu ya Pasaka ikishapita na mauti imebatilika katika jina la Yesu Kristo. Lakini baada ya hapo unafanya ukombozi na ulinzi wa damu ya Yesu. Unaachilia ukombozi na ulinzi wa damu ya Yesu. Labda ngoja tukaombe. Naomba tusimame. Naomba tusimame, na kama una nafasi ya kuweza kufika hapa mbele, unaweza ukafika hapa mara moja tukaomba. Lakini unaweza ukainua pia hata mikono yako juu. Lakini kama unasikia kusogea, sogea hapa mbele tuweze kuomba kwa dakika hizi kadhaa Mungu ambazo ametupa hapa.
Wengine wanaitwa viti vya ukoo, lakini wengine hawajui, wengine wanajua. Wengine kile alichonacho kinatumiwa na mtu mwingine kwa faida yake. Hapana, tunakataa kwenye hii madhabahu. Na mahali popote pale ambapo mnasikia hii sauti, inua mikono yako juu sasa. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. E Bwana, ninaomba rehema, unitakase kwa damu yako, ili ninaposogea katika madhabahu yako nipate kibali. Ninaichukua damu ya Pasaka wetu, yaani Yesu Kristo. Ninaichukua damu ya Pasaka, ninainyunyiza juu yangu, juu ya uzao wangu, damu ya Pasaka. Kama nimetolewa au nimetamkwa kama sadaka au faida, mimi nimefanyika kuwa faida kwa watu wengine. Kushindwa kwangu, kutokusonga kwangu kumekuwa faida kwa watu wengine. Damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka kwenye maisha yangu, damu ya Yesu ya Pasaka kwenye uzao wangu, damu ya Yesu ya Pasaka. Hebu ita damu ya Yesu ya Pasaka. Endelea kuomba, ita kwa imani, ita kwa imani. Kuna kitu kinafanyika. Hawawezi kuendelea kukushikilia kwenye hizo madhabahu. Damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka wetu, damu ya Yesu ya Pasaka wetu inapita ikiwaondoa walioko kwenye madhabahu za giza, waliotolewa sadaka ili watumiwe na miungu mingine, watumiwe kwa ajili kama sadaka ili kuwafaidisha wengine. Damu ya Yesu ya Pasaka, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ya Pasaka. Ndio, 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 ndio. Huyo mtoto kwenye madhabahu hiyo, huyo mtoto kwenye madhabahu hiyo, hicho kilichokamatwa kwenye hiyo madhabahu, damu ya Yesu ya Pasaka. Endelea kuomba, endelea kuita, ita damu, ita damu ya Pasaka, ita damu ya Pasaka, ita damu ya Pasaka. Damu ya Pasaka inapita, inaenda kwenye madhabahu, mpaka kwenye kiti cha enzi cha Farao, mpaka kwenye kiti cha enzi cha Farao. Wale walioko kwenye nafasi zao, wanaotajirika, waliotajirika kwa sababu yako, damu ya Yesu ya Pasaka inakutoa, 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 inakutoa. Damu ya Yesu ya Pasaka, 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 damu ya Yesu ya Pasaka wetu, damu ya Yesu ya Pasaka wetu, damu ya Yesu ya Pasaka wetu, damu ya Yesu ya Pasaka wetu. Huyu sio kiti wenu, huyu sio kiti wenu, huyu sio kiti wenu wa familia, huyu sio kiti, huyu sio kiti wenu. Rika paya masaka, itaendelea kuita, endelea kuita damu, endelea kuita damu, damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka inaendelea kupita, inaendelea kupita, inaendelea kupita. Fahamu zako wanatumia wengine, ujuzi wako wanatumia wengine, maarifa yako wanatumia wengine, utajiri wako wanatajirika wengine. Damu ya Yesu ya Pasaka. Akili yako darasani ya mtoto wako wanaitumia wengine. Damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka inamtoa, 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 inamtoa. Riapakasa, riapakasa, inamtoa, inakutoa hapo. Damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka inakutoa, inakutoa, inamtoa huyu mtoto wako, huyu mtoto wako ambaye alichukuliwa na mama mkwe. Rapakasara, rapakasaka, rapakarabusa, rirapasaya. Damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka. Alipochukuliwa kile kitovu na yule bibi yake, wakakipeleka kwenye ile madhabahu, wakamtoa kama sadaka ili wamtumie kimiungu kwenye madhabahu zao. Leo hataki shule, leo hataki kanisani, hataki kusikia, ana kiburi cha uzima. Damu ya Yesu ya Pasaka inamtoa, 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 inamtoa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inamtoa kwenye hizo madhabahu za familia, madhabahu za familia za mpinga Kristo. Damu ya Yesu ya Pasaka. Inua tena mkono wako juu, sema, Bwana Yesu, ninakataa mauti, ninaibatilisha mauti iliyotangazwa kwa ajili yangu au uzao wangu mahali popote. Ninabatilisha kwa damu ya Yesu. Ninapasua hayo majeneza yao kwa damu ya Yesu. Pasuka, pasuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na roho ya mauti uliyetumwa kuharibu maisha yangu na familia, toka, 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 toka. Haya, kemea, kemea hiyo roho ya mauti, kemea. Wengine huwa mnaota kufa, mnaota watu waliokufa, wanawaita. Hapana, hakuna ushirika kati ya walio hai na waliokufa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunabatilisha hiyo mauti, tunabatilisha hiyo mauti, tunabatilisha hiyo mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hutakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Hutakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Ndiyo tumebatilisha hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti. Hilo jeneza tunapasua, tunapasua na kuchoma isanda, na kuchoma isanda. Tunawasha moto, fire, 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 fire. Tunawasha moto, tunawasha moto wa Yesu kwenye hizi sanda, hii sanda mliokuwa mmeweka maisha yake na uhai wa watoto wake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Mauti imebatilishwa, mauti imebatilishwa. Hutakufa bali utaishi. Umepigwa na magonjwa, kama wanasema ni figo, wanasema ni moyo, wanasema ni kansa. Hakuna kansa. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji, kwa pokea uponyaji. Toka kwenye hicho kitanda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine mnaambiwa ni magonjwa, hamtafanikiwa. Maroho ya ajali, maroho ya ajali, maroho ya ajali. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Achia, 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 achia hii familia, achia huyu kijana, achia mama huyu, achia uzao wake, achia uzao wake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mauti imemezwa, mauti, mauti tumekubatilisha kwa damu ya Yesu. Inua tena mikono yako juu, sema, Bwana Yesu, damu yako sawa sawa na Waebrania mlango wa 11 mstari wa 28, ninaiachilia kama ulinzi nipate kulindwa mimi na uzao wangu. Kuanzia leo si wa madhabahu nyingine, ni wa madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Haya, itia damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi. Jilinde katika damu ya Yesu. Jilinde kwenye damu yake. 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 Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya rapo korobo yapa ya musaka rapo karabusa randere kapa ya masaka yapa korabasaka rikarenderebo. Kwa damu ya Yesu, jilinde kwenye damu yake, jilinde kwenye damu yake. Na ulinzi wa damu ya Yesu unapokuzunguka kama ukuta, kama ukuta, mapepo, maashera wa shetani, majini na kila aina nguvu za giza, toka, toka, achia maisha yake, toka, toka kwa damu ya Yesu Kristo, achia maisha yake, na tumekulinda kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye.
Jehova, asante kwa sababu ya nguvu ya damu yako ya thamani nenayo mema, na hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. E Bwana, wabariki watoto wako saa ya asubuhi ya leo. Kila mmoja aliyesikia sauti hii, nguvu ya ukombozi ikapate kuonekana na kudhihirika kila mahali ambapo anaenda. E Bwana, uruhusu utukufu wako uende pamoja nao. Naiombea siku hii ya leo, naombea maisha yao yote, ukafungue malango ya baraka na neema, Na utukufu wako wa kimbingu ukaonekane. Wabariki wale wanaokwenda maofisini, wanaoenda kwenye biashara, kila mtu kwa jina lake, na wale ambao wamefika tayari, nanyunyiza na viti vyao kwa damu ya Yesu. Nanyunyiza hayo maduka na damu ya Yesu. Ukafungue malango ya baraka na neema, na utukufu wako ukawazingire kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, pokea dhabihu na sadaka zetu tunazoleta mbele za uso wako. Uyakubali na maombi na dua na sala zetu. E Bwana, utubarikie sisi na sadaka yetu. Utubarikie Mungu Mwenyezi, na uaminifu wako ukae pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Uitwe heri na mbarikiwa. Naam, nimekubariki na wewe utabarikiwa daima. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na naomba sasa uchukue dhabihu na sadaka yako nzuri, sadaka ya baraka. Unapotoa sadaka yako asubuhi ya leo, unapojiandaa kwenda kazini, toa sadaka ukiwa unaomba, toa sadaka yako ukiwa unaomba, na neema ya Mungu ikufunike na uweza wa Bwana uwe pamoja nawe. Uende ukauone mkono wa Mungu na Roho Mtakatifu akayafanya yale mazito yote uliyokuwa unayaona yakawe mepesi. Amen.